Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mungu kwamba tumeweza kucheza mchezo huu na kuweza kupata matokeo tuliyoyapata. Mchezo ulikuwa mzuri ukiacha tension tu ambazo wachezaji wa pande zote mbili walikuwa nazo. Kama unavyoona kuna very serious fouls ambazo zimechezwa, na hii mara nyingine inatokana na msukumo wenyewe wa mchezo ulivyo na labda wachezaji jinsi ambavyo walikuwa wamejiposition katika uchezaji.
Mchezo uliopita mlipoteza, leo mnapata ushindi. Pengine kupoteza kwenu mchezo dhidi ya Azam na ushindi wa leo unarudisha kitu gani hasa kwenye uongozi wa Simba Sports Club baada ya matokeo haya?
Kwanza jambo kubwa kwamba tunashukuru wachezaji wameweza kujituma na kutupa matokeo, lakini pia kama unavyoelewa ligi lazima iwe na matokeo ya aina zote wakati mwingine, na sisi mara zote tumekuwa tukisisitiza sana kwenye natural play ambayo kama mnavyoona timu yetu imeonyesha namna gani imeweza kupata matokeo.
Na pengine mpaka hivi sasa Juma Mgunda kwenye michezo yake kadhaa ambayo ameifundisha Simba amepoteza mchezo mmoja. Wewe kama mwenyekiti wa Simba Sports Club una chochote cha kumwambia Juma Mgunda iwe ni sehemu ya kumtia nguvu ili kikosi cha Simba kiweze kufanya vizuri zaidi ya hapa?
Labda kikubwa tu ni yeye coach tunazungumza naye na tulimwamini kumkabidhi jukumu ambalo analitumikia. Kikubwa mashabiki waendelee kumuunga mkono ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa yeye anaelewa jinsi gani ambavyo uongozi uko pamoja na yeye. Kwa hiyo wachezaji wote wamuunge mkono, washabiki wamuunge mkono, kwa sababu sisi hata kama tutashinda mechi zote, kama hatuko pamoja na mashabiki hatuwezi kuwa tunafanya jambo lolote la maana. Kwa hiyo washabiki waendelee kumwamini na sisi tunamwamini atafanya vizuri.
Kwa ushindi huu unaashiria nini katika harakati zenu sasa hivi za kuwania ubingwa wa TPL?
Sisi tumeanza ligi tukiamini kwamba tutapata matokeo ambayo yatatupa ushindi mpaka mwishoni. Kwa hiyo hayo mengine ni mambo tofauti na tunayofikiria sisi.
Maandalizi yenu kuelekea michezo ambayo inafuata baada ya ushindi huu na pointi 3.
Tunaendelea sasa hivi, tuko katikati ya msimu, hatuwezi kusema tuna maandalizi mapya. Timu inaendelea kufanya vizuri na itaendelea kuwa na programu yake kama ilivyo.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana Mungu kwamba tumeweza kucheza mchezo huu na kuweza kupata matokeo tuliyoyapata. Mchezo ulikuwa mzuri ukiacha tension tu ambazo wachezaji wa pande zote mbili walikuwa nazo. Kama unavyoona kuna very serious fouls ambazo zimechezwa, na hii mara nyingine inatokana na msukumo wenyewe wa mchezo ulivyo na labda wachezaji jinsi ambavyo walikuwa wamejiposition katika uchezaji.
Mchezo uliopita mlipoteza, leo mnapata ushindi. Pengine kupoteza kwenu mchezo dhidi ya Azam na ushindi wa leo unarudisha kitu gani hasa kwenye uongozi wa Simba Sports Club baada ya matokeo haya?
Kwanza jambo kubwa kwamba tunashukuru wachezaji wameweza kujituma na kutupa matokeo, lakini pia kama unavyoelewa ligi lazima iwe na matokeo ya aina zote wakati mwingine, na sisi mara zote tumekuwa tukisisitiza sana kwenye natural play ambayo kama mnavyoona timu yetu imeonyesha namna gani imeweza kupata matokeo.
Na pengine mpaka hivi sasa Juma Mgunda kwenye michezo yake kadhaa ambayo ameifundisha Simba amepoteza mchezo mmoja. Wewe kama mwenyekiti wa Simba Sports Club una chochote cha kumwambia Juma Mgunda iwe ni sehemu ya kumtia nguvu ili kikosi cha Simba kiweze kufanya vizuri zaidi ya hapa?
Labda kikubwa tu ni yeye coach tunazungumza naye na tulimwamini kumkabidhi jukumu ambalo analitumikia. Kikubwa mashabiki waendelee kumuunga mkono ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa yeye anaelewa jinsi gani ambavyo uongozi uko pamoja na yeye. Kwa hiyo wachezaji wote wamuunge mkono, washabiki wamuunge mkono, kwa sababu sisi hata kama tutashinda mechi zote, kama hatuko pamoja na mashabiki hatuwezi kuwa tunafanya jambo lolote la maana. Kwa hiyo washabiki waendelee kumwamini na sisi tunamwamini atafanya vizuri.
Kwa ushindi huu unaashiria nini katika harakati zenu sasa hivi za kuwania ubingwa wa TPL?
Sisi tumeanza ligi tukiamini kwamba tutapata matokeo ambayo yatatupa ushindi mpaka mwishoni. Kwa hiyo hayo mengine ni mambo tofauti na tunayofikiria sisi.
Maandalizi yenu kuelekea michezo ambayo inafuata baada ya ushindi huu na pointi 3.
Tunaendelea sasa hivi, tuko katikati ya msimu, hatuwezi kusema tuna maandalizi mapya. Timu inaendelea kufanya vizuri na itaendelea kuwa na programu yake kama ilivyo.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana Mungu kwamba tumeweza kucheza mchezo huu na kuweza kupata matokeo tuliyoyapata. Mchezo ulikuwa mzuri ukiacha tension tu ambazo wachezaji wa pande zote mbili walikuwa nazo. Kama unavyoona kuna very serious fouls ambazo zimechezwa, na hii mara nyingine inatokana na msukumo wenyewe wa mchezo ulivyo na labda wachezaji jinsi ambavyo walikuwa wamejiposition katika uchezaji.
Mchezo uliopita mlipoteza, leo mnapata ushindi. Pengine kupoteza kwenu mchezo dhidi ya Azam na ushindi wa leo unarudisha kitu gani hasa kwenye uongozi wa Simba Sports Club baada ya matokeo haya?
Kwanza jambo kubwa kwamba tunashukuru wachezaji wameweza kujituma na kutupa matokeo, lakini pia kama unavyoelewa ligi lazima iwe na matokeo ya aina zote wakati mwingine, na sisi mara zote tumekuwa tukisisitiza sana kwenye natural play ambayo kama mnavyoona timu yetu imeonyesha namna gani imeweza kupata matokeo.
Na pengine mpaka hivi sasa Juma Mgunda kwenye michezo yake kadhaa ambayo ameifundisha Simba amepoteza mchezo mmoja. Wewe kama mwenyekiti wa Simba Sports Club, una chochote cha kumwambia Juma Mgunda iwe ni sehemu ya kumtia nguvu ili kikosi cha Simba kiweze kufanya vizuri zaidi ya hapa?
Labda kikubwa tu ni yeye coach tunazungumza naye na tulimwamini kumkabidhi jukumu ambalo analitumikia. Kikubwa mashabiki waendelee kumuunga mkono ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa yeye anaelewa jinsi gani ambavyo uongozi uko pamoja na yeye. Kwa hiyo wachezaji wote wamuunge mkono, washabiki wamuunge mkono, kwa sababu sisi hata kama tutashinda mechi zote, kama hatuko pamoja na mashabiki hatuwezi kuwa tunafanya jambo lolote la maana. Kwa hiyo washabiki waendelee kumwamini na sisi tunamwamini atafanya vizuri.
Kwa ushindi huu unaashiria nini katika harakati zenu sasa hivi za kuwania ubingwa wa ligi?
Sisi tumeanza ligi tukiamini kwamba tutapata matokeo ambayo yatatupa ushindi mpaka mwishoni. Kwa hiyo hayo mengine ni mambo tofauti na tunayofikiria sisi.
Maandalizi yenu kuelekea michezo ambayo inafuata baada ya ushindi huu na pointi 3.
Tunaendelea sasa hivi, tuko katikati ya msimu, hatuwezi kusema tuna maandalizi mapya. Timu inaendelea kufanya vizuri na itaendelea na programu yake kama ilivyo.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.
Leo mmeunguruma.
Simba ikijeruhiwa, Simba always watu kijeruhiwa huwa tukigeni momentum, tukija tunayekutana naye huwa tunamjeruhi vibaya mno bila huruma. Ukiangalia michezo miwili ya nyuma tumepoteza dhidi ya Azam kwa goli moja, tumeumia na hatukupenda, na tumetoa draw dhidi ya mtani wetu Yanga, hatukupenda vile vile. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa lazima tushinde kwa njia yote, ilikuwa lazima tufunge. Lakini nitoe kongole nyingi sana kwa Juma Ramadhani Mgunda, profesa wao na profesa mchongo, huyu ndio profesa na huyu ndio mwanasaikolojia mkubwa hajawahi kutokea katika mpira huu wa Tanzania toka dunia imeanza kuundwa.
Tofauti ya profesa huyu na profesa yule ni nini? Tofauti zao.
Tofauti nataka kukuelezea kiprofessional. Ukizungumzia kuna saikolojia, kuna watu nguri ambao ni wenye saikolojia yao, masaikolojisi wakubwa, mtu kama Plato na Aristotle, wale ni masaikolojia wakubwa sana duniani. Si psychologically wako vizuri na historia inasema hivyo. Lakini when it comes to football Tanzania, mwanasaikolojia bingwa Juma Ramadhani Mgunda, wai kwenda kwambia hivyo. Mechi ya baada ya kupoteza mechi ya Azam, malalamiko, kelele na lawama zote aliwaambia benchi la ufundi na washabiki na vyombo vya habari, nipeni mimi lawama. Maana yake nini? Alikuwa anapeleka deni kwa wachezaji, alikuwa anapeleka deni kwa benchi la ufundi, alikuwa anapeleka deni kwa timu yake. Hakutaka wachezaji wake mind kare waharibike kisaikolojia kwa sababu ya kupoteza game. Akawatuliza kisaikolojia, akasema tumepoteza, let's focus for the next game. Akawapa material, akainject material kwenye brain zao. Leo wamefanyia kazi yale ambayo walitaka. Leo umeona kikosi ambacho kiko na muunganiko. Umeona kikosi bora kabisa cha mwaka hakija kutokea. Kwangu mimi hichi ndio kikosi bora kabisa cha mwaka.
Cha mwaka unamaanisha nini?
Kikosi bora cha mwaka cha FIFA ndio hiki kikosi, hakuna kikosi kingine. Angalia consistency ambayo alikuwa nao Mzamiru Yassin, ubora ambao amehudumu leo Mzamiru Yassin, kiungo punda kabisa. Kila mpango ovu uliokuwa ukiandaliwa na Mtibwa ulikuwa utibuliwa pale katikati na Mzamiru Yassin. Kila shambulio ambalo lilikuwa kiandaliwa ambalo shambulio hatari lilikuwa linadhibiwa katikati na Mzamiru Yassin. Ndio mchezaji pekee amekimbia.